Habari ndugu wa Tanzania, habari KHD TV, wapenzi na watazamaji wa channel yetu ya KHD TV. Habari lakini wote Waislamu ambao wanatuangalia kupitia KHD, uko nami mtangazaji wako Ibrahim Kebebul kutokea hapa KHD. Jambo ambalo tumelifuata hapa kutokea maeneo ya Tomondo, tumekuja kukutana na ndugu zetu Musaddiqina ambao wao tunatarajia watakaa katika makaribishano siku ya tarehe 24 baina ya wao Musaddiqina na Swifatun Nabawiyya kutokea kule Tandika. Hapa tumekuta mkiki mkiki wa mazoezi. Hii yote ni kuonesha kwa jinsi gani wao wanajiandaa kuweza kumkabili Swifatun Nabawiyatul Karim. Lakini mimi sitaweza kuongea mengi sana, nitakuwa hapa kuweza kufanya mahojiano na baadhi ya viongozi wa Almadrasatul Musaddiqina kutokea hapa Tomondo, na wao watakuwa na mengi ya kusema kuhusiana na maandalizi yao, lakini na mapokezi makuu kuhusiana na kuja kukaa makaribishano pamoja na Swifatun Nabawiyatul Karim. Kama tulivyosema, tutakuwa tuna mahojiano baina ya viongozi wa Musaddiqina. Kwanza kaka, hebu tuambie majina yako kamili, lakini na cheo chako katika darasa hili la Musaddiqina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwanza sina budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kusema alhamdulillah. Kwa jina naitwa Sheikh Suleimani Ibn Masudi Ibn Makame kutoka Uzitomondo, Zanzibar. Mimi nikiwa ni kiongozi katika sekta ya upigaji wa twari ama dufu burudani katika twari ile ya 4. Pia ni kiongozi wa uhamasishaji katika madarasa yangu ya Almusadikina kutoka Tomondo Magereza, Zanzibar.
Kiongozi, tarehe 24 Musaddiqina inaenda kukaa makaribishano baina Musaddiqina na Swifa ya Tandika. Kwanza mwaliko na ujumbe huu mmeupokeaje katika kuwakaribisha wageni hao wa Khalid bin Walid?
Mimi kama mimi na uongozi wa Musadikina kwa pamoja ni kitu ambacho ni cha faraja na ni kitu ambacho tumekipokea kwa sifa kubwa sana, kwa sababu ilikuwa ni ndoto itokee siku kama Musadikina kuweza kukaa na magwiji kama Sifatu Nabawiyatul Karim kutoka pale Tandika. Wengi walihitaji kupata fursa kama ile, kuweza kukaa na darasa kama lile, kwani ni baba na ni mama wa Tanzania wale. Kwa hiyo ni faraja na ni furaha kubwa kwa Musadikina, ni ndoto za muda mrefu, na alhamdulillah tunaipongeza KHD TV online ya Khalid bin Walid kuweza kutupa fursa kama hiyo, ni furaha kubwa sana kwetu.
Na yepi maandalizi ambayo mpaka sasa Musaddiqina mnaendelea nayo kuweza kuhakikisha mnakuja kufanya jambo kubwa, kwa sababu mnakaa na mtu mkubwa kutokea Tandika? Lakini yapi hayo maandalizi ambayo nyinyi kama Musaddiqina mnaweza kuyafanya kuweza kuhakikisha siku ya tarehe 24 pale viwanja vya Khalid panachimbika?
Kama kiongozi nilivyokuambia, Musadikina ni darasa ni dogo sana, lakini ni darasa lenye vitendo ambavyo huwezi kuzania kwamba linaweza kufanyika. Na maandalizi yetu katika darasa letu alhamdulillah ni mazuri na ni makubwa, kutokana kwa kila siku ya Allah tunapenda kusikiliza maneno na ushauri wa bendi master yetu Muharrami kutoka pale Tunguu. Kwa kila anapotuweka chini tunajua sisi tunafanya nini, na ushawishi wake kwetu sisi ni kujiamini na kulifanya lile ambalo kwa kila siku ya Allah anatufundisha.
Tumeambiwa moja kati ya sifa moja ya Musaddiqina wao ni kuja na kijiji kwenye mambo kama haya. Hebu tuambie, tutobolee siri mara hii. Vipi, tunategemea kupokea gari 5 au 6?
Siri ya mafanikio ya Musadikina, kwa sababu Tomondo ni kubwa sana, Tomondo pana madrasa nyingi sana zilijianzisha, lakini mwisho wa siku zikatoweka juu ya ushikamano wao ulikuwa ni mdogo, na ndio maana Musadikina wakaamua kutunga utunzi wa kaswaida inayosema tushikamaneni mabaya tuyaacheni. Kwa hiyo alhamdulillah, ile kaswaida imeleta cheo kikubwa sana kwetu. Mshikamano umepatikana, mabaya katika madarasa yameachwa, tunaendelea na mshikamano. Mimi ni waahidi wapenzi wa Dufu Burudani, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wafike kwa wingi katika viwanja vya Khalid bin Walid siku ya tarehe 24 mwezi wa kwanza 2025. Siwezi kusema mengi juu ya Sifatu Nabawiyatul Karim kutoka Tandika, kwani ni baba wa yale mambo. Nitakuja kuongea aliyokuwa sio, mwisho wa siku ni fedheheki. Swifa namuheshimu sana.
Ni darasa ambalo lina power, na yoyote katika Tanzania hii ambaye haijui Swifa ni nani, huyo ni mnafiki na twari halifahamu. Kwa hiyo sisi tutachukua kile ambacho tumejiandaa na ndicho ambacho binadamu wote na wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watakikutia siku ya tarehe 24.
Asante, nikushukuru mwalimu.
Asante na wewe.
Ni miongoni mwa viongozi kutokea hapa Musaddiqina, akiweza kusema lakini akiweza kutoa kauli yake ya tahadhari kuwa wao wanawaheshimu na wanawaelewa Swifa kuwa ni darasa kubwa, lakini watakifanyia kazi kile ambacho wamejiandaa nacho na wameshauriwa na mwalimu wao kuhusiana na kukabiliana na mambo kama haya. Ikumbuke kwamba tarehe 24 katika viwanja vya Khalid bin Walid basi kuna jambo kubwa la kihistoria ambalo linaenda kufanyika baina ya Musaddiqina na Swifa kutokea kule Tandika. Bado sijamaliza, niko na kiongozi mwingine kutokea hapa Musaddiqina. Mwalimu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Vipi?
Alhamdulillah. Hebu tuambie kwanza majina yako kamili lakini na cheo chako kutokea darasa hili la Musaddiqin.
Kwa majina naitwa Yusuf Said Yusuf, ni kiongozi katika Madrasat Musaddiqina, ni kiongozi katika waimbaji, lakini pia ni mratibu hapa kwenye madrasa yangu ya Musaddiqina.
Mratib na mwimbaji kiongozi Yusuf kutokea hapa Musaddiqina. Hebu tuambie kwanza uliupokeaje kwanza mwaliko huu kutokea kwa Khalid kuweza kuja kumkaribisha mgeni wao?
Mwaliko nilipokea kwa furaha kubwa sana, kwa sababu kama wale wenzangu waliotangulia kuzungumza kwamba kuna vyuo vingi walitamani sana kwamba huu mwaliko upate, lakini umeangukia kwetu sisi. Na ukiangalia Musaddiqina ni darasa ambayo ni ndogo, bado ni changa naweza nikasema, lakini kwamba ipo kwa muda mfupi, lakini kuna mambo makubwa sana imewafanya, na ndio maana wenzetu leo Khalid wakaona kwa nini wasitupe sisi nafasi, kwa sababu wanaona tunaweza kufanya kitu katika hii. Kwa hiyo tumepokea, mimi na wenzangu tumepokea kwa furaha kubwa sana.
Unahisi labda kuna sifa gani ya kipekee Musaddiqina mkapata hii nafasi ya kuweza kumkaribisha Swifa, wakati Zanzibar ama hapa Unguja kuna madrasa nyingi ambazo pengine watu wanasadiki kuwa zinafanya vizuri, lakini kura na karata imeanguka kwa Musaddiqina? Kipi kitu cha kipekee ambacho mnacho?
Mimi nafikiria kitu cha kipekee ni heshima, kwa sababu tunapoenda katika majamvi yetu kwamba tunasisitizana sana juu ya heshima, yani respect, kwamba tunapoenda, kwa sababu kuna wengi wanaenda katika majamvi, lakini kuna vitendo nadhani vinakuwa vinatokea. Nadhani hata nyie mtakuwa ni mashahidi, mnaenda katika majamvi mengi, lakini unaweza kukuta mtu wengine wananing'inia katika mashamiana, wanafanya fujo. Kwa hiyo nadhani kwamba tumeonekana, tumefuatiliwa katika majamvi yetu tunaenda, kwamba tuna respect na heshima, tukaonekana kwa nini tusipewe sisi nafasi. Kwa hiyo tumeonekana sisi tupewe nafasi kwa sababu tunakaa na chuo kikubwa alafu kina nidhamu ya hali ya peke yake. Kuna watu wakubwa pale katika ile madrasa. Kwa hiyo mbona tupe nafasi hiyo sisi, kwa sababu tuna uwezo wa kufanya kitu na tuna heshima kubwa. Kwa hiyo ndio maana imetuangukia sisi hiyo karata.
Mwalimu Yusuf, tarehe 24 wewe kama mwimbaji unaenda kukutana na gwiji Mwalimu Juma Kongwa kutokea pale Swifa. Hebu umejipangaje kwenye hili?
Mimi nimejipanga vizuri na mheshimu sana Sheikh Juma sana sana, kwa sababu nimeanza kumfuatilia kipindi kirefu tokea nipo mdogo, nafuatilia klipu zake, naangalia, na alikuwa napenda sana hata kasida zake za zamani, si za zamani ndio nilikuwa nafuatilia sana sana. Kwa hiyo mimi nimejipanga, mimi kama mimi nimejipanga, nipo vizuri, na nadhani utaona balaa langu nalijua, nadhani umeliona Mwera, mlikuwepo nyinyi nyote, mlikuwa ni mashahidi. Yaani mimi wapenzi wangu wanapenda sana niwaite, kuna kipande kinaitwa waite, wanapenda sana niwaambie tu. Kwa hiyo mimi nafikiria nimejipanga vizuri, nafikiria na yeye namheshimu sana, lakini na yeye ajipange vizuri vile vile.
Inshallah mwalimu, mimi nakutakia kila la kheri siku ya tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2025.
Asante sana, tukutane hiyo siku.
Hebu tuite kwenye hicho kipande ambacho tunahisi hicho tunakuja kumkamata yani Mwalimu Juma kutokea pale Swifa ya Tandika.
Musadikina nyie, musadikina nyie, hebu waambieni hao leo nyinyi tunawaambia, hapa kuna mtu kukimbia, tunakapaka tumalize dua, ataekimbia tunamzingua. Tena sikiza kwa makini haya maneno yenu nyinyi, Zanzibar yetu hakuna matata, mulichokifata mutakipata. Nafikiria tusimalize uhondo wote leo, tukutane hiyo siku ya tarehe 24.
Asante, nikushukuru mwalimu.
Okay, asante sana.
Na kama ulivyosikia, hizo ni shamra shamra za Muswadikina na balaa lao ambalo wamejiandaa nalo kuweza kumkabili ndugu yetu Swifa kutokea pale Tandika siku ya tarehe 24. Tunasema sote tunakutana pale Jang'ombe, viwanja vya Khalid bin Walid, kuweza kushuhudia burudani, lakini jambo kubwa la kihistoria ambalo lilisubiriwa miaka mingi ya burudani, kuweza kuwakutanisha ndugu zetu kutokea hapa visiwani Zanzibar, Muswadikina kutokea hapa maeneo ya Tomondo, lakini Swifa Tunabawia kutokea kule Tandika. Mimi sitakuwa na mengi ya kusema, nadhani umejisikilizia na umejionea yale ambayo wameyasema ndugu zetu kutokea hapa Tomondo, na wazungumzia hawa Muswadikina. Siku ya tarehe 24 kuwa nasi KHD TV, tutakuwa online kabisa kuweza kukuletea ripoti hizi moja kwa moja live kwa Quality HD, na utakuwa nami mtangazaji wako Ibrahim Capable the Smart Boy kutokea hapa KHD TV. Nikutakie usiku mwema na mwendelezo mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea. Asante.